Anauliza muulizaji, mtu akiwa na kiungo cha mwili ambacho ni cha bandia, mfano jino la bandia au kidole cha bandia, je, yafaa kuswali navyo? Aljawab: man idtarra ila ittikhadhi udhwin sinaiyin lisaddi khalalin fi badanihi au lidaf'i aibin fi khilqatihi fa innahu la mani'a min ittikhadhihi wa yajuzu lahu an yusalliya bihi ala almufta bihi inda akthari alulama. Kwa mtu ambaye amepata tatizo au mtihani au afa au dhara kiasi ambacho akahitajia kuweka kiungo cha bandia katika mwili ili kuondosha dhara lilomfika au kuondosha ile kasoro ya kimaumbile katika eneo lililosibiwa, basi inafaa kwake kufanya hivyo, na juu ya hayo inafaa vile vile kuswali na kitu hicho ambacho kimo katika kuunganishwa katika mwili wake kwa dharura hiyo. Na hiyo ndio kauli inayotolewa fatwa zaidi na maulama. Na wako waliokataza, lakini wakasema kwamba vile vile kwa dharura itumike, lakini wakati wa kutia udhu mathalan, ikiwa kile kitu kinazuilia kufika maji katika eneo la wajibu la udhu, wakasema itolewe. Lakini kauli ya wengi ni kwamba inakuwa haihitaji kutolewa, kama vile meno huwezi kuyang'oa kila wakati wa udhu kisha uyabandike tena, hiyo inapelekea katika haraj. Wadinu marfu'un minhu au fihi alharaju, na dini yetu imeondoshwa ndani yake kuwepo uzito. Na mwisho wa jawabu kwamba katika hadithi sahih ala qawli akthar muhaddithin, wanasema kwamba hadithi hii kaipokea Imam Ahmad katika musnad yake kwa isnadi mpaka akasema hadathana Abu al-Ashhabi al-Ataridi au al-Utaridi Ja'far ibn Hayyan hadathana Abdurrahman ibn Tarafa ibn Arfaja annahu ra'a Arfaja qala usiba anfu Arfajata yawm al-Kulabi fattakhadha anfan min wariqin faantana alayhi faamarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yattakhidha anfan min dhahabin. Hadithi hii imesimuliwa kwa isnadi mpaka kufika kwa Abul Ashhabi Al-Utaridi ambaye ni Jaafar ibn Hayyan, amehadithia, anasema kama natuhadithia Abdurrahman bin Tarafa ibn Arfaja, na yeye inasemekana alimuona huyo Arfaja mwenyewe kwamba amesibiwa pua yake, pua yake ilipigwa katika vita vya Al-Kulabi, ikawa pua yake imekatwa haipo. Akaweka au akatengeneza pua ya fedha, madini ya fedha yale, akatengeneza pua ya bandia ya madini ya fedha, lakini ile pua faantana alayhi, ikamnukia, ikamtolea harufu mbaya, ikashindikana kuitumia tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha kwamba atengeneze pua ya dhahabu, lakini hakumwambia kwamba katika kila swala ivue. Hapana, naye ni mwanamume huyo, lakini hakuambiwa kwamba pua hiyo ya dhahabu ivue wakati wa kuswali kwa kuwa ni dhahabu au kwa kuwa ni kadhaa, hakumwambia. Kwa hivyo ni dalili ya kwamba katika dharura inajuzu yaliyokuwa haijuzu katika pahala palipokuwa si dharura. Wallahu ta'ala alam.